And Grandma born on Monday, first kissed on Tuesday, married on Wednesday, took ill on Thursday, divorced on Friday, died on Saturday, buried on Sunday. That was the end.
There, your nightmare. I've been watching you. I know what you've been doing. You can't hide from me. I'm always here, even when you're asleep.
Oa vipi dadi? Oa. Mbona hivyo asubuhi asubuhi kaka? Wanangu mkilala muombe dua wanangu. Kila siku nawaambieni unajua. Na leo na asubuhi asubuhi tunaanza kushtuana kama hivi rafiki yangu. Kwani shida nini mwanangu? Wanangu mnazingua mjue. Sasa nini mwanangu? Kwani nini kaka?
Wewe acha.
Rafiki yangu ni mdogo. Vipi kaka? Kama kuku rafiki yangu anataka kuchinjwa umewezeka mwanangu. Mkilala someni dua machizi mnaambiwa. Ai! Mnafeli bwana. Ah.
Ndugu yangu vipi? Oa kaka. Vipi ndugu yangu? Mida ndio hii hapa, naona una delay tu muda wote kuna kikombe nje hapa.
Da wanangu, mimi naona nyie nendeni tu mpaka dakika hii sielewi kabisa.
Ulewi nini sasa?
Oh, vipi mchizi? Mbona bado unajilimbwasa sasa?
Nyie nendeni tu wanangu, mimi naona kabisa mazingira hapa da. Sijaelewa bado.
Hiyo ndio tutapenda sisi rafiki yangu. Tushakubaliana tunaondoka. Muda ndio hapa tunakuondoka. Mimi asubuhi miausho hiyo asubuhi kati miausho asubuhi anakengeruka kule ndani rafiki yangu kama kuku mwenye mdondo.
Au ujue nyumba ujue hii.
Sikilizeni wanangu, mimi kuna mazingira hapa naona kama sijaelewa kabisa, si unajua? Kwa hiyo nendeni, maana huko kwenye hata nikienda naona kama naweza nikaenda kuharibu tu.
Poa poa tuondoke poa.
Na nyie nyingine tutasomana mkirudi fresh.
Fresh poa poa. Tuondoke bwana.
Ya, poa.
Huyo kwa kufa kufa tangu asubuhi huyo.
Wasema vitu tujadili fresh hapa tukirudi au sio?
Ai.
Kaka. Kaka. Vipi ndugu yangu? Mbona una mawazo sana? Alafu mpaka sasa hivi hujaenda kazini, nini tatizo?
Amna mwanangu, vitu vya kawaida tu, si unajua tena.
Vitu gani hivyo kaka? Au unaumwa ndugu yangu?
Nahisi kuna vitu viko sawa mwanangu. Yaani kuna vitu sivielewi kabisa.
Vitu gani hivyo ndugu yangu?
Sema vya kawaida tu, usiwaze wala nini. Kesho kila kitu kitakuwa fresh.
Okay. Basi sawa ndugu yangu, mimi niko ndani namalizia kazi zangu ndogo ndogo hapa. Sawa kaka?
Baridi mwanangu.
Zunguka Tanzania bara, Unguja na Pemba.
Kwa mdogo wako.
Oya vipi mzee? Wewe ulikuwa unataka kutoka na mchumba, inakuwaje tena unakuja kukaa na sisi hapa?
Anaweza kata demu wake wenyewe yupo kwenye siku zake ndio maana unamuona.
Siku zake wapi? Eti aliniambia anaomba hela. Nikamwambia nimpe muda.
Naijua. Leo kagoma kutoa mzigo mpaka umge change au sio? Na mimi nakujua hela wewe una itakuwaje sasa?
Ila mademu mwingine jao sana. Wale mazingira watu mpaka umpe hela. Sasa kama huna hela inakuwaje sasa? Unafanya nini sasa?
Ndio kagoma mpaka nipate hela ndipo nimtafute.
Hivi hao mademu huwaga wanafikiria nini? Ina maana wanafikiaga siku zote si huwaga tunapata tu hatukosi.
Na mimi nafikiri wewe Faimu wewe hii sio umeitaka wewe, umemzoesha kumgea hela kila anapotaka yeye unampa. Toka mwanzo kama ungekuwa umemzoesha tofauti na hivi isingekuletea shida. Yaani isingekuletea shida. Unampa hela pale ambapo unaona wewe ni sahihi kumpa. Lakini kila kitaka wewe hiyo hapa. Kila kitaka sasa muone sasa inapokuwa sasa hivi mkulima kashakula mbegu tena.
Amini mwanangu, yaani mazingira huyu yatengeneza mwenyewe. Na kumpa hela mchumba. Na mchumba ukishampa, ukishazoea tu mazingira kumpa hela. Siku ukiwa huna hela inakuwa vita kama hivyo.
Na demu wake anaomba hela, yaani anamuomba sana hela Faimu. Imefikia tu Faimu hata kikosa hela anakopa. Huyo mwanamke hakupendi.
Ah, kweli hampendi.
Kwa picha hii hawakupendi.
Sasa.
Yaani mpaka utoe hela ndio upate. Na ndio ukufikia.
Elekeza ya kazi. Ah.
Anaweza sasa. Kapenda kufa.
Kaza. Sio kama mwenzio uchichi, mbona anakazaga huyu sasa mtu anamkazia yule manzi yake pena anakubali na fresh mambo yanaenda.
Huo na kaza wapi? Juzi tu ndani kagomewa hapa, na kazi kitu gani unaye? Ah. Wale wale.
Tayari sana.
Mtiani mjaubasa tu.
Sasa hapa inakuwa vipi sasa? Eh? Maana ndugu yetu anakuwa kama mjomba nguya tena.
Yaani shida ni anaweza.
Eh?
Tatizo ukaangukiamo. Hiyo
Amedondokeamo.
Yaani umeendeamo au sio?
ndio shida sasa hiyo.
Yaani umeendeamo au sio?
Amedondokeamo.
Sema pole mwanangu.
Wapemba bwana.
Pole.
Ah, twende. Eh, twende. Usifaka mjomba nguya. Ah, twende. Tuone unavyoenda kuisha huko. Mimi nakwambia. Eh.
Shughuli ya mnamo humo.
Hivyo hivyo atakuacha kama umbu vile mwili.
Ah.
Mimi nipo hapa. Njoo angalie movie mdogo wangu enjoy. Stress za nini? Stress za nini? Njoo angalie movie mkuu.
Kwa tuna kazi chumbani leo.
Njoo angalie movie mimi nikupe afadhali kidogo na mamovie hapa.
Tuondoke.
Uangalie love story wenzako uone wanavyoyafanya mapenzi yanakuwa rahisi.
Mimi nipo ndani naenda kulala.
Ah.
Haya poa bwana.